Lazima utakubali.
Arif. Ni aje msee?
Poa sana.
Umenifichia sana bro.
Ah, ni hali ya maisha.
Alafu bana nikuulize kitu.
Ah, uliza.
Alafu tangu Moi fadedi bana naona nikaa life hayuko fiti. Uko poa kweli?
Wewe story ya wife ndio unajua dedi ni ya nini? Wachana na mambo ya wife. Ongelea story hata niulize hali yangu iko vipi. Unajua alifariki unaniuliza mambo ya wife ya nini?
Sijakuuliza kwa ubaya bro. Si ni msiba tu imekuwa ya juzi ndio maana nimekuuliza. Nilikuwa nataka hata nikujulie hali. Hadi kukujulia hali.
Hata kama ni ya juzi haikuhusu.
Haya, ni sawa. Naona uko na kamrembo, unaweza nipatia hako?
Sasa si unaona? Unaona wewe?
Ah?
Mahali nafika ni kama naona ni kama tunaenda kukosana na wewe.
Ah.
Huyu ni mke wangu huyu.
Ah? Mke wako tena?
Ndio. Kwani inakuuma?
Ah?
Huyu ni mke wangu. Wachana na mimi.
Mke tena?
Wewe achana na mimi wewe.
Si huyo amezika tu bibi juzi huyo. Ah? Si huyo amezika tu bibi juzi huyo. Ah? Utakufa vibaya. Hata nashuku ni wewe uliua bibi wewe.
Vipi kaka?
Salama.
Mi naitwa Selen. Kuna vile nimepotea kiasi, nilikuwa naomba kuvuka ng'ambo ya pili. Sijui kama niko sawa.
Ah, ng'ambo ya pili upo sawa. So wewe endelea na hii njia, utafika ng'ambo ya pili. Kwa heri.
Subiri kwanza kaka. Ah, samahani kaka. Pole kwa kusumbua. Naomba unipeleke, maana mimi naogopa na unaona vichaka vilivyo vingi.
Dada, unajua mambo ya wadada mimi huwa sipendi. Na hii ushawishi wako kwamba nikupeleke, naona kama ni ngumu. So tafadhali, nimeshakuonyesha njia, wewe nenda.
Tafadhali kaka.
Tafadhali vipi? Si nimeshakuonyesha njia.
Naomba unipeleke. Tafadhali. Naomba unipeleke.
Unajua mambo ya wadada mimi sipendi. Lakini kwa sababu umenisihi, wacha tu nikupeleke.
Sawa, asante.
Na usiwe mwingi wa maneno.
Nashukuru.
Pole. Pole. Si unajua ni makosa yako ndo nikakuua. Pole. Haki pole, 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 pole. Nisamee. Nisamee nilikuwa tu kwa ajili ya makosa yako ni wewe ulifanya.
Una nini wewe? Una nini?
Samahani mke wangu, ni ndoto tu.
Ndoto ipi hiyo? Mbona hiyo ndoto inajirudia sana? Umemuua nani?
Sijamuua yeyote, ni ndoto.
Umemuua nani?
Ni ndoto mke wangu, sijamuua.
Mbona unakiri? Mbona unakiri?
Ni ndoto mbaya niko nayo mke wangu.
Hiyo ndoto inaonyesha umemuua nani?
Sijamuua yeyote mke wangu.
Unamwona nani kwenye ndoto?
Hata nashindwa kuelezea. Nashindwa kuelezea kabisa.
Isikuwe kuna mambo fiche.
Hapana mke wangu, hakuna kabisa.
Una uhakika?
Ndiyo, sijamuua yoyote mke wangu.
Unanishangaza sana wewe. Ndoto moja inajirudia kila mara.
Nashindwa hata.
Haya, nisikilize na unisikilize kwa makini. Katika mahusiano mapya ambayo umejihusisha ndani, yule msichana ambaye amekuambia kuwa anaitwa Celine si binadamu wa kawaida, na anataka umsaidie jambo fulani. Kwa hivyo kaa ukiwa hodari ili uyanusuru maisha yako. Saidia huyo binti jinsi anavyotaka, la sivyo ataishi kukuhangaisha maisha yako yote.
Nataka kuelewa kama tulia tu hapa. Silete niko fiti. Keti tu hapa.
Ah, kaka Rich. Unafanya nini?
Hivi uoni?
Haya, na huyu ni nani?
Muoni? Huyu ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Naam.
Unamfahamu? Ada. Si Ada mmoja mwenye namfahamu?
Sasa kama wewe unamfahamu, hiyo inanihusu vipi?
Ada jamani. So umeozeshwa kwa yule shemeji yako juzi? Inakuwaje leo umempenda ndugu yangu? Alafu na wewe Richi. Ina maana haufahamu huyu ni mke wa mtu? Alafu sasa hivi unaniambia ni mpenzi wako. Haileti maana yoyote.
Hilo nafahamu. Ni kweli yeye ni mke wa mtu. Na huyo mtu ni mimi hapa. Lakini unajua wewe Brains, wewe ni ndugu yangu, lakini ninaona ni kama nakaribia kukukana kama ndugu yangu. Maana itakuwaje ndugu wa mtu hautakii ndugu yako mema? Hivi hapo juzi umekuwa ukiniambia kwamba ni kama nimerukwa na kichwa, ni kama nimekuwa wazimu. Mara kidogo unaniambia nianze kufuatana na mzimu. Saa hii wewe huu hapa nimepata kipenzi changu cha roho yangu, unaniambia kwamba ati ni mke wa mtu. Sawa, ni mke wa mtu ambaye ni mimi.
Na kama kuna mtu mwingine ni mimi. So kuanzia leo hii Brains, nisikilize na unisikilize vizuri. Wewe sio ndugu yangu tena.
Huyu Richi, sijui mbona huwa hanielewi. Na imani ile siku atakuja nielewa na nisikilize, mambo yake yatakuwa vizuri sana na atatoka kwenye hii hali ambayo yuko. Hii hali ambayo inamsumbua sasa hivi, na imani itamuondokea. Ila ni poa.